Kama unavyofahamu ama kama utakavyokuwa unafahamu kuhusiana na msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa hivi sasa, mara baada ya timu kadhaa kucheza michezo mitano, lakini Azam tayari wameshacheza michezo zaidi ya mitano, maana yake wamecheza michezo sita na hivyo wana alama 18. Michezo yao yote wamefanikiwa kushinda na hivyo wako katika wakati mzuri sana. Azam FC kwa kipindi hichi wako na moto wa hatari, manake mara baada ya kucheza michezo sita wana alama 18 wakiwa na mabao 10, kitoa ile ya kufunga na kufungwa kwenye goal difference wanayo 10. Simba wako nafasi ya pili mara baada ya kucheza michezo mitano wana alama 13, ikiwa ni tofauti ya alama 5 dhidi yao na Azam FC, lakini pia ikiwa ni tofauti ya mchezo mmoja. Lakini goal difference Simba wana goli 12, kwa hiyo ni tofauti ya goli 2 dhidi ya Azam. Lakini nafasi ya tatu anashika Young Africans ambaye naye pia amecheza michezo mitano sambamba kabisa na mtani wake, nazungumzia Simba Sports Club ambaye yeye ana alama 13 sambamba, lakini kwenye goal difference anazo 6. Manake ukitoa magoli ya kufunga na kufungwa ana mabao 6, tofauti ya mabao 6 dhidi ya Simba, tofauti ya mabao 4 dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo nafasi ya 4 ni Biashara United ambaye naye pia ameshacheza michezo 6, ana alama 13. Goal difference 0. Kwa hiyo ukitoa magoli ya kufunga na kufungwa hana goli hata moja. Polisi Tanzania nafasi ya 5 ambaye atacheza na Young Africans katika mchezo unaofuata tarehe 22, ambaye naye amecheza michezo mitano, mchezo wake wa sita utakuwa ni huo dhidi ya Young Africans. Mara baada ya kucheza michezo mitano ana alama 10, anashika nafasi ya 5. KMC nafasi ya 6, mara baada ya kucheza michezo 6 ana alama 10. Goal difference 4. Nafasi ya 7 Dodoma Jiji ambao wana baada ya kucheza michezo mitano wana alama 10, goal difference 2. Namungo baada ya kucheza michezo 6 wana alama 9 na goal difference 0 mara baada ya kucheza michezo 6. Wakati waliocheza michezo 6 sambamba na hao ni Ruvu Shooting ambao wanashika nafasi ya 9, nafasi ya 10 ni Gwambina, nafasi ya 11 ni Mwadui, nafasi ya 12 ni Tanzania Prison ambao watacheza na Simba mchezo unaofuata tarehe 22. Lakini Mtibwa Sugar wenyewe nafasi ya 13, nafasi ya 14 ni Coastal Union, nafasi ya 15 ni Kagera Sugar, nafasi ya 16 ni JKT Tanzania ambao walifungwa na Simba mchezo uliomalizika. Lakini nafasi ya 17 Ihefu ambao pia wamepanda msimu huu ndio wanashika nafasi ya 17, nafasi ya pili kutoka mwisho kabisa wakiwa na alama 3. Lakini nafasi ya mwisho kabisa ya 18 ni Mbeya City ambao pia waliponea chupu chupu paka kwenye hatua mitoano ile playoff, na Azam wenyewe wamejikita ama wamezidi kujikita kileleni mara baada ya mechi mbili walizohakikisha pia mchezo wao pia wa sita kuhakikisha wanapata matokeo, na hali ndivyo ilivyo sasa mara baada ya msimamo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia mara baada ya matokeo hayo ambayo Azam ameyapata, Haji Sunday Manara aliandika jambo kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii kama msemaji pia wa Simba na mdau wa soka. Anaandika, kwa mwendo huu naiona Azam Football Club ikipigania taji la msimu huu. Mna kikosi kizuri na kwa kweli mnastahili hongera so far. Timu inayopigania mataji huwa hailalamiki hovyo, hawaoni ama huwezi kuwaona makabrasha TFF wala FIFA au CAS. Hamkupokea mchezaji kwa mbwembwe bandarini wala stendi ya Ubungo, lakini mnaonyesha how serious you are. Najua msimu huu mtakamata nafasi ya pili nyuma ya machampion wa taifa hili. Yule watatu mtamwacha kwa point 25 Azam FC. Akiwatagi pia kina Abdul Karim Amin, kina Sure Boy, Aubrey Chola Chirwa, lakini pia Prince Dube ambaye ndiye kinara wa ufungaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa akiwa na mabao 6 mara baada ya kucheza michezo 6, lakini akiwa na assist pia kibao. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo ameweza pia kuvifanya kwa kiasi kikubwa na kuweza kuzungumza na kuweka bayana kuhusiana na hali halisi ya kile ambacho yeye anakiamini katika msimu huu, lakini pia anachokiona kwa maana yakivutia zaidi kamba upande wake, kwa maana ubingwa, akieleza wazi kwamba wataupigania Azam, lakini atakaochukua akiweka wazi kabisa kwamba ni Simba Sports Club. Mara baada ya hapo pia akaeleza wazi kwamba nafasi ya pili itashikwa na nani, kama amepanga safu hivi na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat, ni mchambuzi wa kina wa taarifa mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi Tanzania, nje ya Tanzania kwa kiasi kikubwa, mara baada ya kuweza kufahamu.
Mambo mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi, lakini pia kuwa kama moja ya wadau ambao unapokea taarifa hizi, kisha unaacha maoni yako mara baada ya hapo, kisha una subscribe kama bado. Gaba tayari nikwambia shukran sana. Kutana wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu. Unayo yapi ya kunieleza, yaandike hapa.